Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Pamoja na umaarufu wake hapa nchini likizoeleka kwa jina la apple kwa lugha ya Kimombo, lakini asilimia kubwa tunda hili limekuwa likiingia nchini hapa kutoka nchini Afrika ya Kusini, licha ya uzalishaji kufanyika ndani ya nchi hii wilayani Makete, mkoa wa Njombe. Hali hiyo inatajwa kusababisha soko la matunda haya ndani ya nchi kudorora.
Muda mwingine naenda sokoni wanakuambia bei ipo chini kwa sababu tunapima kwa mfumo wa madebe. Ingekuwa bora zaidi tungekuwa tunapima kutumia kilo ambayo tungetufanya sisi wakulima tufanye nini? Tuinuke.
Mkulima huwezi kulitunza shamba lako na bila kutambua masoko. Kwanza cha msingi, mawasiliano na watu wa masoko ndio kitu cha msingi.
Mkuu wa idara ya kilimo na umwagiliaji wilayani Makete, Anset Ndunguru, amekiri kuwapo kwa changamoto ya soko licha ya idara yake kuhamasisha uzalishaji wa matunda yaliyo bora na yanayohitajika sokoni.
Ukiangalia apple ambayo inatoka Afrika Kusini, tunda moja linauzwa shilingi 1000, lakini tunda la Makete kwenye kilo moja yana kama tunda 8 mpaka 10. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwa mkulima kiasi kwamba anashindwa kurudisha gharama zake za uzalishaji.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete amesema halmashauri inafanya utaratibu mzuri wa masoko na kuwaunganisha wakulima na taasisi za kifedha ili waweze kukopeshwa na wafanye kilimo chenye tija kupitia tunda la apple.
Halmashauri na kama wilaya tunaliona zao la apple kama ni zao letu la kimkakati. Tunaenda kuweka mipango ya kulikuza hili zao ili wakulima waweze kunufaika. Tanzania hii naamini kabisa waandishi mnafahamu, asilimia zaidi ya 95 apples tunazipata kutoka Afrika Kusini.
Kama tukiweka hili zao la mkakati ikawa sawa sawa na wenzetu wenye korosho, wenye kahawa, nadhani halmashauri yetu inaweza kuwa na vyanzo vya kudumu ambavyo hatutakuwa na mashaka navyo, kiasi kwamba halmashauri yetu inaweza kupiga hatua.
Tunda la apple ni tunda ambalo wengi hulitumia kutengeneza vinywaji kama wine na juisi, huku wengine wakilitumia kama kiburudisho mara baada ya kumaliza mlo wa siku. Kutoka hapa wilayani Makete kunakolimwa tunda aina ya apple, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.